Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mhashamu Baba Askofu Stefan Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Kasembo, mkurugenzi wa utume wa walei jimbo, Baba Dekano, Padre Dennis Kunambi, paroko wa Segerea na mlezi wa UKWAKATA dekania hii ya Segerea, waheshimiwa mapadri wenzangu, viongozi wa UKWAKATA jimbo, watawa wa kike na wa kiume, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa yale mema yote ambayo anatujalia kila mmoja wetu, hasa wanakwaya. Kwa kweli siku ya leo mimi nimeona maajabu. Mimi mwenyewe sikuwa naelewa ukuu na umuhimu wa siku hii kwa wanakwaya. Naomba mjipige makofi. Ni kwa mara ya kwanza kabisa kuona kwamba wanakwaya mna shauku kubwa kiasi hicho. Mimi walivyosema wakati nagundua kwamba nje wanataka kuingia kanisani, naomba mwapongeze. Hiyo imenifundisha kitu kimoja kwamba basi siku hii ni muhimu muhimu sana, na mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele, hasa kwaya za parokia hii. Siku za hapo mwanzo kabla ya siku ya leo, huwa ni kawaida kwamba kama parokia tunawalipia nauli kwamba wanapoenda kwenye siku ya Jumatatu ya Pasaka, lakini saa nyingine nilikuwa sijawahi kutilia mkazo vile, lakini kwa ile shauku niliyoona leo nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba kwaya zangu za hapa kwetu zinashiriki siku zote. Kwa hiyo labda pia tu ni waase, labda nimwombe Baba Stephen Musomba na Baba Kasembo kwamba basi hii sherehe nadhani ni nzuri sana kwa sababu unaona kwamba hata ushiriki wao. Mimi nilikuwa nimekaa kama tunda juzi, wakaniambia labda viti 5,000, nikamwambia vya nini? Mbona ni vingi sana? Sikuwa nategemea. Lakini baadaye tukakodisha viti 6,000. Sasa hivi nikiangalia karibu vyote vimejaa, kitu ambacho ni mshangao mkubwa, na ni kwa mara ya kwanza kwa parokia hii ya Kinyerezi kuwa na watu wengi kiasi hiki. Kwa hiyo kama parokia tunajisikia fahari sana, na kwa kweli tumefurahi sana kushirikishwa katika maadhimisho haya. Nashukuru viongozi wa parokia, viongozi wa kata, kwa kunishauri kwamba mwaka huu tunaweza tukapokea ugeni huu, na basi nashukuru kwa hilo. Lakini pia nashukuru viongozi wa UKWAKATA jimbo kwa kukubali ombi letu siku ya leo tukiwa kama wenyeji wa tukio hili. Nazidi kuombea, naamini kwamba sala zetu zazidi kuimarisha siku kwa siku na mweze kumtukuza Mungu katika utume wenu. Mbarikiwe sana. Lakini pia basi nashukuru sana viongozi wa kamati tendaji, kwani wao wamekuwa mstari wa mbele kabisa hata pale ninapoonekana nimekuwa na mambo mengi, lakini wao wamehakikisha kwamba tukio hili la kihistoria katika parokia hii na la kipekee na la kifahari pia katika parokia yetu linafanikiwa. Ni kwa mara ya kwanza kuandaa tukio kama hili, kuamini kwamba kama kumetokea mambo ya hapa na pale, saa nyingine umeme umekuwa na shida tangu asubuhi na mambo mengine hapa na pale, basi tumejifunza mengi na tunaamini kwamba tukipewa nafasi tena tutafanya vizuri zaidi. Mbarikiwe sana. Niwashukuru washereheshaji na watoto ambao leo wamekuwa kama wageni waalikwa wa paroko kuja kutusindikiza. Mwapige makofi nao pia.
Lakini kipekee kabisa niwashukuru kwaya za parokia. Hapa tuna kwaya tatu, nawashukuru sana kwaya Mtakatifu Teresa Kalkuta, kwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei na kwaya ya vijana ya Bikira Maria. Kwa hiyo pia tunawashukuru kwa sababu maandalizi yote walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashiriki. Mimi mwenyewe nikiwa na washauri kwamba basi kama wenyeji wahakikishe kwamba wanakuwa mstari wa mbele, kwamba kila kinachofanyika basi kiweze kufanyika kwanza kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini pia tukio hili liweze kufanikiwa. Nashukuru sana pia viongozi wa dekania wa UKWAKATA, wao kila mara walikuwa ofisini kwangu kisha kwamba basi zoezi hili dekania yetu haingii aibu. Naamini kabisa kwamba basi tumefanya pale ambapo tumeweza, na tunaamini kwamba basi nao pia kwa kazi hiyo unahitaji pongezi, tuwapigie makofi kidogo. Nimshukuru pia Padre Dennis Kunambi akiwa kama mshauri wangu wa karibu kabisa inapokuja swala la kwaya. Baada ya kuletewa ombi lile nilimshirikisha naye akaniambia hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Nikamwambia bwana, naona sijui kuandaa tu kama hili. Akaniambia basi hakuna sababu ya kuwa na mashaka tu, tuwe na uthubutu. Na kushukuru sana ndugu kama kiongozi wa dekania kwa upande wa kwaya, na kuombea pia uzidi kuwa kiongozi ambaye kutia moyo ili maparoko wengine katika dekania yetu wanapojaribu, wanapothubutu kuandaa matukio mbalimbali waweze kuwa na moyo wa kuandaa mambo kama haya. Baba ubarikiwe sana. Lakini pia badekano, nakumbuka wiki mbili zilizopita nilimfuata nikamwambia badekano, katika dekania yako tuna tukio la kihistoria. Yeye ni kawaida kwamba kwa mara nyingi anakuwa mtu wa kwanza kabisa kufika. Kwa nikamwambia ningetamani kumuona, niwe naye hapa ili tumpokee baba askofu pamoja. Namshukuru sana kwa kufika, nazidi kumwombea pia yeye, ni mzee wetu, baba yetu, na azidi kuongezeka kuwa na hekima na busara katika utume wake. Baba ubarikiwe sana. Lakini pia namshukuru Baba Askofu Musomba, yeye sasa amekuwa parokia hii kila kinachotokea ni mtu wa kwanza kumpigia simu. Kila wakati nampigia simu naambia baba hapo vipi, naambia bwana, mpaka jana nilikuwa naongea naye tunashauriana hapa na pale. Baba nakushukuru sana, umekuwa mshauri wangu wa karibu sana wa kunitia moyo na saa nyingine hata kuniambia kwamba mambo yanaenda vizuri. Baba ubarikiwe na kukuombea sana, uzidi kuwa kijana kila wakati. Nashukuru watumishi kwa kupamba altare. Namshukuru Frateli ambaye naye pia saa nyingine sijui kama yupo, naomba uwasalimie kidogo, yeye amekaa pembeni huko ili nikiwa namtuma kila saa, kwa mambo hayaendi namtuma. Kwa hiyo ameshiriki ibada hii akiwa pembezoni hapo. Frateli, karibu wapungie mkono. Wasalimie tu. Yeye naye leo ameamka saa 10 kuhakikisha kwamba kila kitu kimepangwa vizuri. Kwa hiyo nadhani pia anastahili makofi makubwa kabisa. Basi niwashukuru nyote nyote kabisa kwa siku yenu hii. Zidi kuwatia moyo kwamba ni kikundi pekee ndani ya kanisa ambao mnatumia nguvu nyingi sana, muda mwingi sana kanisani mkijiandaa. Bila ninyi kwa kweli sijafahamu kwamba liturujia yetu leo hii ingekuwaje. Kwa hiyo uwepo wenu ni muhimu mno mno, na nazidi kuombea mzidi kuishi kwa amani kama kwaya, mzidi kuishi kwa umoja kama kwaya, mpendane kama kwaya, na tunaombea pia muishi maisha marefu yenye baraka na fanaka, na siku moja kule mbinguni tuwe kama hivi wote. Basi baada ya hayo machache, niwashukuru pia wanaparokia Kinyerezi kwa kukubali pia kuwa waandaaji wa tukio hili, kwa sababu mwisho wa muda lazima nao tuwashirikishe. Nashukuru kamati mbalimbali, kamati ya ulinzi, kamati ya afya na kamati zote za kiparokia, za parokia ambazo zimehakikisha kwamba siku hii ya leo kunakuwa na ulinzi wa kutosha, kunakuwa na kama kuna shida za kiafya, hakikisha kwamba watu hao wanahudumiwa. Lakini pia kamati ya liturujia ya parokia kisha kwamba Shughuli zote za kiliturujia zinasimamia ipasavyo. Nashukuru masista kwa maandalizi yote ya hapa madhabahuni, ni kazi yao. Kwa hiyo tunawaombea nao pia ili kila mtu afanye kazi hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asanteni sana na azidi kuombea ili Pasaka hii sote kwa pamoja tuweze kuimba haleluya, wimbo wa ushindi. Asanteni sana.